Na mtazamaji, hapa tulipofika ni pale ambapo pamekuwa na gumzo mitano, na pia nikiwauliza maswali wote kwa wanatabasamu, hawezi zungumza kitu. Nimewapa nafasi kidogo watafakari ili tuje tuchanganue kwa kina zaidi. Kwa kweli katika ulingo wa kisiasa na historia wa kisiasa katika mataifa mengi huko nchini Kenya, kuna kitu ambacho wametupa kwa 101%. Wamesema Wakenya wana ukomavu wa kisiasa. Kwa haya tu, si kwamba ashapata wenyekiti, lakini kwa jinsi ambavyo yamezungumzwa na ule uungwaji mkono kwa zile kambi ya simu inamaanisha kwamba kuna ukomavu wa kisiasa ambao unaweza kuwa na natija kwa taifa la Kenya. Lakini kuna baadhi ya wapambe wanaona kwamba huu nao utakuwa ndio unamaliza ushindani wa kisiasa hapa nchini Kenya, kwamba hili likiwa na ushindani, ukomavu tunao na ushindani umeisha. Tuanze na Davis.
Ukomavu upo kwa sababu tumeonyesha Afrika kwamba watu wanaweza shindana katika uchaguzi, yule ameshinda na yule ameshindwa bado wafanyi kazi. Na ukomavu huo tumeudemonstrate vizuri hata kwa hili jambo laendelea, kwa sababu ukiangalia matamshi ya Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa former Prime Minister, wewe mwenyewe unaweza jiuliza sasa hawa watu wakikutana wawili si watakabana shingo? Lakini lile jukumu ambalo tunamtakia Mheshimiwa Raila apate, hauwezi enda pale ikiwa hauna support ya serikali.
Ya kihali na mali.
Na serikali inaongozwa na yule mbabe ambayo ulikuwa unamsukuma. Kwa hivyo to the extent that wamesikizana na wana support ile candidature yake, inaonyesha ukakamavu mkubwa sana wa kisiasa nchini Kenya, ya kwamba uchaguzi unafanyika, yale ambayo yametokea yametangazwa, na tena baadaye kwa benefit ya Wakenya na sasa kwa benefit ya Afrika nzima, hawa viongozi wawili ambao wanaheshimika sana duniani kote wanafanya kazi pamoja. La pili ni kwamba siasa ni wananchi. Kwa hivyo hata kama hayo yamefanyika, lazima wale ambao wamebaki nchini wakiongoza siasa za huku nchini wawe careful ya kwamba wanatekeleza yale ambayo yalifanya wakachaguliwa. Nasema hivyo kwa sababu kwa hii miaka imekuwa kidogo ile demography ya wapiga kura inabadilika. Ni watu ambao wako kwa mitandao, wanaona ni mambo gani yanafanyika kule nje na mambo gani yanafanyika hapa, watu wanafanya comparison, na watu wengi sana wameingia kama wapiga kura. Ikiwa watu milioni 1 wanakuwa miaka 18 kila mwaka kuangalia ile graduation ya form 4, almost 5 million new young voters watakuwa pale kwa ulingo, na milioni 5 hiyo inaweza tikisha ile ratili. Lakini ni kitu kizuri kwa Kenya.
Uliliona hili wewe? Kama mchanganuzi ulikuwa uliliona hili ama uliliona kwa kushtuka?
Mimi nilikuwa nalitafuta, nilikuwa nasikia kuna kitu hatukioni. Kuna yani unaona kuna mtikisho fulani lakini hujui nini yaendelea kule.
Naam.
Sasa kilipochipuka bado kuna kitendawili kingine, bado tunajiuliza kuna mwingine bado hatujui anafanywa nini. Lakini hii sasa yani vile imekuja, vile Waingereza wanasema ni master stroke. It's for the benefit ya wale ambao wako kwa kiti, it's for the benefit ya country, for the benefit ya mwenye anapelekwa kule, na ni benefit ya Afrika nzima.
Kwa ujumla. Naam, nakumbuka kama Musalia Mudavadi akiwa Nyanza kule alihutubia, alafu mwisho akasema kuna kitu
Ni kitu kizuri.
Mniangalie vizuri.
ambacho kitakuja kuwa surprise. Alitumia neno hilo kwamba kitakuja kuwa surprise, lakini hakukisema kile kitu. Na akaja kufanyika haya mambo yameweza kufanyika. Hii ni kadi ambayo imepokelewa na vyama vyote vya kisiasa vile vikuu ambavyo vilikuwa vina ushindani mkali tu ule wa kwamba ni ushindani wa kuchaniana nguo, lakini wote wamesema kwamba sisi tunaafiki hili na tuko pamoja. Hii inabadilisha vipi siasa yetu kuanzia sasa kuendelea mbele, endapo ataweza kupata uwenyekiti, tukijua wazi kwamba hata yule ambaye ametukwa jukumu la kuweza anatoa hela za kugharamia kila kitu na nini, ni serikali iliyo madarakani chini ya uongozi wake Daktari William Samoei Ruto.
Asante Rashid. Na nakumbuka tumekuwa na wewe kwa hii historia kidogo kule kwenye ulikuwa mpaka sasa, na kukukumbusha tukiwa siku moja na wewe ukinihoji, ukaniambia ni nani ndo nani wakati wa NASA na nasahau, wakumbuka, na nikakwambia mie ningetamani rais hiyo wakati awe Musalia Mudavadi achaguliwe.
Naam. Aha. Nakubali. Naam. Naam. Naam.
Lakini natamani Mheshimiwa Raila na tajriba yake ya uongozi aende akuwe Pan-Africanist. Kumbe sikujua nina nyota ya kuona mbele. Maana hiyo ni mambo tuliongea kitambo, lakini ndio haya imeanza kukuja kwamba tajriba na ile experience na ile ukakamavu wa uongozi wa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, Rais William Samoei Ruto ameiona na ameona umuhimu wake katika ngazi ambayo ni ya AU Afrika nzima. Na kwa sababu ni rais ambaye anapenda kuangalia vipaji na pia hana ile kidonda wala kuangalia kwamba tulikosana. Anajua siasa lazima tutakosana, lakini haimaanishi kwamba tunakuwa maadui. Akasema huyu mzee angefanya vizuri kwa kusaidia nchi yetu Kenya, kusaidia inaitwa East Africa, kusaidia Afrika katika ngazi ile ya uchea wa AU. Hiyo ni kitu moja Wakenya waangalie, ni kwamba siasa si uadui, ni kuangalia vile mtu anaweza cheza mchezo ama inaitwaje, not goal, yani namba 6, namba 7, namba 8 pale anafaa, na pia ile uwezo wake utaleta matokeo. Na natamani kusema hivi, ukiona kila mtu anasema hapo ndo Right Honorable Raila Amolo Odinga anafaa, ni kumaanisha ni baraka kama Wakenya tunampa kwamba baba, sasa nenda kwa hiyo ngazi, kwa sababu hapo ndo penye pengo liko, na kwa sababu ya uongozi wako na ile pia mambo yako ya kidemokrasia, mambo yako ambayo umefanya Kenya, Afrika inakuhitaji. Mwisho nataka kusema hivi, leaders emerge. Niliona Mheshimiwa Nabii Nabwera juzi akisema leaders emerge. Ni vyema pia baba aende katika hiyo ngazi. Wengine wako kama ni mambo ya upinzani haitakwisha, kwa sababu kuna wengine wapo. SG wa ODM amesema yeye ameenda, lakini haimaanishi kuna pengo. Na uzuri ni kwamba sisi kama Kenya Kwanza, haswa Rais William Samoei Ruto anapenda sana kwamba tuwe na upinzani ili msaidie katika masuala ya uongozi, kwa sababu inaleta alternative opinion. Lakini ningechukua hii nafasi Rashid, ukinikubali, nimtakie mema sana, haswa yule ambaye amebeba hii mzigo wa kuhakikisha kwamba candidate wetu anaweza angaliwa na zile nchi zingine na kusema yeye anatosha.
Anashawishi. Aha.
Hebu tumkumbuke huyu Prime Cabinet Secretary ambaye ndo CS wa Foreign Affairs, manake yeye ndo anahitaji kuweka kesi nzuri ya kwa nini tunahitaji Right Honorable Raila kukuwa chairman.
Na kuna swali moja.
Naam.
Kwa uzoefu ulionao katika siasa,
Naam.
haya yaliyojiri wiki iliyopita yanatupa picha moja tu, ni kwamba palikuwa na vikao. Maanake si kwamba ati tukiona Obasanjo amezungumza hivi alikuwa na vikao, kumaanisha kwamba kumekuwa na mazungumzo, kwa sababu lazima kuna mazungumzo mengi yanaweza kuendelea.
Naam. Naam, imestukiwa. Naam. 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 Naam.
Yanakufunza nini wewe na mimi kama wapiga kura hapa nchini Kenya?
Naam. Natumai Wakenya wanaweza soma sasa kwamba hawa wanasiasa si maadui. Si maadui kabisa, wanatofautiana kwa maadili ya uongozi na sera, lakini si maadui. Na sisi sasa wa Kenya tusilete uadui kwenye siasa, kwamba hata tuwezi kaa pamoja. Kwanza kwa magatuzi, unakuta kwamba kwa county government kuna ile gatuzi ya, kwa mfano kama ni Trans Nzoia, Azimio wako hapa, Kenya Kwanza wako hapa. Hiyo ndo mambo ambayo tumefunzwa kwamba baada ya siasa sisi tunkuja pamoja. Pili, unaweza ona mtu katika upinzani na ana manufaa Kwa jambo fulani, mchukue, mlete karibu, mtumie afanye kazi hilo. Matokeo ni wewe ndo utayapata na wewe ndo utasifiwa.
Naam, ukizungumza Martin kuhusu masuala ya uchumi, ulikuwa umesema kwamba huwezi tenganisha uchumi na siasa. Popote siasa inakuwa. Tumezungumza kuhusiana na uzoefu, weledi alionao wa sera, mabadiliko hapa nchini Kenya, Afrika Mashariki na Afrika, na akasema Immaculate kwamba anastahili kupata ule wenyekiti na jukumu hilo limeweza kuachiwa rais ambaye anatumia hela yake na pia vile vile ameweza kuteua kikosi ambacho kinaongozwa na Musalia Mudavadi ambaye ni waziri wetu wa masuala ya kigeni kuhakikisha kwamba anaenda kushawishi nchi nyinginezo kuhakikisha kwamba ikifika mahali pa kwamba tunapiga kura tunasema kwamba huyu anastahili. Lakini tuje katika ule upande wa pili ambao umeweza kuzungumza ambao ni siasa. Hapa siasa nayo imefanyaje? Kwa sababu kuna watu wanakuambia kwamba kweli viongozi uchipuka kama alivyotumia kauli yake Makuli, lakini ni muda uchipuki leo kwa imara leo. Hii inamaanisha nini katika kujifunza katika siasa zetu? Ni kwamba wote tunaongozwa na siasa za watu ambao wana ushawishi kwa muda mrefu, ama tuwe tuna nafasi ya kuzalisha watu wengi wenye ushawishi, ndio kwamba pakitokea chochote bado chama kijihisi mpweke, bado ule upinzani unapatikana.
Naam, asante sana. Kwanza ningetaka pia kusema kwamba pia mimi nakubaliana na kauli yenye serikali na wengine wengi wamechukua, vyama zimechukua kwamba Right Honorable Raila Odinga is the suitable candidate. Hata kwangu nabubujika kufikiria tu kwamba atakuwa chairman wa AU, nasikia naona raha kabisa. Kwa kabisa venye umesema mambo ya siasa ni kwamba hatuwezi tenganisha siasa na uchumi. Kitu ya kwanza, kukubaliana kwa rais wa Kenya, vyama vya kipinzani na vya upinzani na vyama zenye zimekuwa ziko kwa serikali kwa Kenya Kwanza, kukuwa wamekubaliana wote kwamba tunataka Right Honorable Raila Odinga akuwe chairman wa AU na kusupport candidate yake, inaashiria na inaonyesha kwamba Kenya kama demokrasia tumepiga hatua, kwamba tumefika mahali ya kusema kwamba siasa si uadui kama alivyosema Shamala. Kenya imekuwa na ushindani mkubwa miaka miwili imepita, tukakuwa mpaka na maandamano barabarani. Watu wangefikiria kwamba venye hawa watu wanaongea ni kwamba kamwe hawawezi kukubaliana kitu, lakini kwa Kenya na nchi za nje na wenye wanaangalia siasa za Kenya na uchumi wa Kenya, demokrasia ya Kenya, wameona wazi kwamba tunatofautiana tu kwa sera, lakini katika kukua wa Kenya wazalendo tuko pamoja. Na ikiwa kuna kitu tunaita greater good, tukipata greater good kwa Kenya, kitu yenye inaweza saidia nchi kuinua hadhi ya Kenya, kwa sababu candidate ama Right Honorable Raila Odinga akikuwa chairman wa AU, hadhi ya Kenya katika nchi za kimataifa itakuwa imepaa, na kwamba sisi wote tumeelewana hivyo. Lakini kuna siasa sasa za ndani ya Kenya. Tuseme Mheshimiwa Raila ameenda na amekuwa ndo chairman wa AU. Kuna nafasi ya siasa yenye alikuwa anashikilia katika nchi ya Kenya, na amekuwa ameweka ile bar very high kwamba mpaka upinzani wenye tunasema kama unavyosema ndio kuna viongozi wanachipuka, lakini hadhi yao katika kisiasa, uzoefu na ukakamavu wa kisiasa haujafikia pale. Kwa mfano wako wengi tu hata wale wako nyuma yake, lakini leo ni wachache sana wako na ushawishi ya kuita maandamano venye alikuwa anaita maandamano na ikakuwa maandamano. Inakuambia kwamba kuna pengo fulani. Hata kama tunasema, hata kama Secretary General anasema kwamba hakuna pengo imeachwa katika ushawishi wa kisiasa, ukweli wa kwamba ni kwamba Raila Odinga hana yule tunasema equal katika upinzani. Na hiyo ni kitu lazima we contend with na tukubali kwamba kuna pengo hapo iko. Lakini sasa kuna kitu Davis amesema, kuna watu wanakuja wengi tu, tunazalisha wapiga kura wengi karibu milioni 1 kila mwaka.
Na labda kabla tuende huko katika hilo, unasema kwamba kiwango chake cha ushindani kinajulikana na kila mtu na kwamba akiondoka ni pengo, hata kama yatazungumzwa, lakini ukweli utabakia pale pale.
Yes. Yes. Yes.
Kuondoa huo ushindani huo si natija pia kwa serikali iliyo madarakani?
Yes. Kabisa. And this is what, na hii ndo nafikiria kwangu,
Siasa
Anafanya hila
Rais William Ruto amepata ile kitu amefanya ile kitu tunaita master stroke.
na ameua ndege wawili na jiwe moja.
Ameua basi, kwa sababu kitu ya kwanza Wakenya wote hasa wale walikuwa wana support Raila Odinga katika ushindani wa kisiasa nchini, already watapata kwamba rais hana shida na communities. Ilikuwa ni ushindani wa kisiasa, na ndio maana wakati nafasi imepatikana amepatia Raila Odinga.
Hakuangalia jamii yake, hakuangalia chama chake.
Hakuangalia, ni vile tu wakati aliapishwa, wakati ilikuwa ni wakati wa kupatiana nafasi ya mkuu wa majeshi, alichukua ule alikuwa anafaa, ingawaje ametoka ile jamii yenye ilikuwa inamsupport. Inamaanisha kwamba yeye kisiasa ni mkakamavu na amemachua. Sasa wakati sasa tutakuja kwa siasa za nchi, utapata kwamba ushindani wake utakuwa umepungua sana. Na hapa simaanishi kwamba wengine wameachwa kwamba hawana ushawishi, lakini ushawishi wao wa kisiasa haujafikia mahali Raila.
Viatu ni vikubwa.
Viatu ni kubwa sana na itabidi tu kusukumana nazo, kuvaa hizo viatu ni kuvuruta, utaweza kutembea nazo, utazivuruta tu
Hakuna kiatu kikubwa, kila mtu ana saizi yake. Lakini ukweli wa mambo, Rashid na ndugu yangu, hiyo sio lengo la rais. Maanake rais ndo alikuwa mtu wa kwanza kusema hebu tutengeneze ofisi ya opposition. We mwenyewe ulisema Wakenya usahau sana.
kabisa.
Mwenyewe alikuwa wa kwanza kusema hebu tutengeneze ofisi ya opposition na hadi tuifund kama nchi ama kama serikali kufanya kazi yake ya oversight. Basi haezi kuongea hivyo na awe na ile nia kwamba anatoa stronghold ya opposition. Opposition sio tu mtu mmoja, ni wale ambao wanasema no, serikali haifanyi kazi nzuri. Lakini pia tumehakikishiwa na wandani wa Mheshimiwa Rais Raila wamesema kwamba wako ngangari na wataendelea wataendeleza maono na matakwa ya ile upinzani venye walitaka. So tusiwe na ile hofu kwamba mtu ametoa hesabu ama amesubtract upinzani mkuu sana. Hata pia rais mwenyewe.
Na pia ni jukumu pia na jukumu la upinzani pia kudhihirisha kwamba pia wao bado wana ushawishi.
Naam, exactly.
Ni challenge pia.
Na hapo ni challenge kwanza kwa wale viongozi wale miaka zetu hizi. Sasa ndo wakati, manake najua kisirisiri wamekuwa wakilalamika kwamba kuna jam, kuna jam. Sasa hiyo jam imetolewa.
Ondoa jam.
Haya, jam imeondolewa inshallah. Tunahitaji sasa waingie tuone pia wataleta mwamko upi.
Faida gani? Na Davis, kuna swala moja ambalo tuweza kulizungumza, maanake hapa tuangalii tu, tuangalia mafunzo zaidi. Kumekuwa na mjadala wakati wa nyuma, wakati baadhi ya viongozi wanakwenda Ikulu ama wana ukaribu na serikali wanaitwa wasaliti. Na wakati ambao kwamba hata mikutano mingine hawaitwi na halikadhalika. Na pia kuna baadhi ya magavana ambao kama wanafanya kazi na chama ambacho hakiko uongozini katika kaunti, pia vyama vimekuwa vinalumbana kule chini. Kwa hili ambalo limefanyika hivi sasa, hili ambalo limefanyika ambalo limechangiwa na serikali iliyo madarakani na yule ambaye alikuwa mshindani katika chaguzi uliopita na ndiye ambaye ndio kiongozi wa Azimio na kiongozi wa ODM, linatoa picha gani ama linatufunza nini kuanzia sasa na kuendelea?
ya kwamba uongozi una jukumu kubwa kwa wananchi, na ikiwa viongozi wote baada ya uchaguzi watarudi kuangalia matakwa ya wananchi, hakuna vile watabishana, kwa sababu mwananchi anataka afya, mwananchi anataka maji, mwananchi anataka nyumba, mwananchi anataka chakula. Sasa tunabishanaje? Tutabishana kwa mawazo kwamba njia hii ndio nzuri, njia hii ndio nzuri. Kwa hivyo hili ni funzo kubwa sana kwa magavana wale ambao walishinda wenzao, ya kwamba si mbaya kupeana mkono kwa yule ambaye uliyemshinda, ambaye alikuwa wa pili ama watatu, na kama alikuwa kwa mamlaka, muite, mkae pamoja, umuulize, nilikutoa ndio, nilikushinda ndio, lakini hii project ilikuwa imefika wapi? La pili ni kwamba ukishapata uongozi usidunishe yale ambayo serikali iliyopita ilikuwa inafanya.
Na hiyo pia ni mfano mzuri ambao tumeona mpaka watu wanalalamika kwamba rais ana launch projects ambazo tayari zilikuwa zishafanyishwa, lakini yeye kile anaonyesha ni kwamba ile project ambayo tayari Mheshimiwa Uhuru alikuwa ameanza, mimi nitaendelea nayo na nitamaliza. Unaona? Kwa hivyo ametuonyesha mbili kwamba wale ambao ni viongozi wafanye kazi pamoja hata kama mko mnashindana katika kura. Ya pili, project ziendelezwe, serikali iendelee kwa manufaa ya wananchi. Na hiyo ndio mwito pia napenda kupeana wa magavana wakikutana kesho kutwa, na hiyo mambo ya health ni kwamba bora mwananchi anapata huduma, hiyo ndio inafaa iwe the main objective. Na ningependa tu kutukumbusha na hii ni swali mimi sina jibu. Wakati ule serikali ile iliyopita ilikuwa inafanya ile leasing ya equipment, unajua hiyo pesa ilikuwa inakatwa juu kwa juu ya kulipa wale ambao walileta zile equipment, si ndio? Na shuku it is the same consideration ambayo imefanywa sasa, kwa sababu county ziko tofauti na challenges tofauti. Labda kuna opportunity tulimiss kama nchi ya kutengeneza sheria mwafaka ya kutibu mambo ya tiba, eh? Na ndio hiyo sasa ndio najiuliza kwa nini serikali iliyopita ilifanya hizi pesa za leasing ya equipment zinakasura treasury before zifike kwa county. Labda ndio hiyo hiyo sababu bado inatumika sasa kufanya kwamba hawa CHPs walipwe, wasiwahi kukwama kivyo vyote.
Naam.
Sasa sijui lakini tuwe guided na matakwa ya wananchi. Hiyo ita unite viongozi wote.
Bila shaka. Na pia vile vile mtazamaji, kama unatizama, tutakuja kuendelea na hoja yetu nyingine, lakini kuna kitu kimoja ambacho kimejitokeza katika yale ambayo yamejiri hii wiki ni kwamba wewe kama labda pengine ni mbunge, ni mwakilishi wadi, lakini gavana ambaye yuko uongozini, tuanzie kule chini, gavana ambaye yuko uongozini hatoki katika mrengo wako wa kisiasa, lakini unamuhitaji kwa maslahi ya watu ambao walikupigia kura. Fanya naye kazi. Licha kwamba misimamo ya kisiasa iko tofauti. Fanya naye kazi, maanake mwisho wa kwisha walio pale mashinani hawaangalii tofauti zenu za kisiasa, wanaangalia yale yalikuwa katika manifesto yako. Na kama unadhani kwamba atakuja kupitia ushirikiano na gavana, fanya kazi naye. Na pia kama wewe uko katika nafasi ya kwamba serikali ya madarakani ni chama chako sawa, na wale wengine ambao wako kando, fanya kazi na serikali ya madarakani kwa minajili ya wale wananchi ambao waliweza kupigia kura, kwa sababu mwisho wa kwisha ukirudi watakuuliza uliahidi hiki, huwezi waambia kwamba sikufanya maana ilikuwa naye, kwa sababu yale ambayo yanajitokeza ni kwamba tukikaa pamoja mengi yanafanyika, lakini tukiachana mengi hayatafanyika. Baki na chama chako, baki na msimamo wako wa kisiasa, lakini ushirikiano wa kimaendeleo sidhani kama wakati wake umefika tuseme tunautupilia pembeni. Huo ndio kwa ufanisi wa wapiga kura. Tukirudi tutakuwa tunaangalia mengine zaidi ambayo ameweza kuzungumzwa na aliyekuwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta.
Hiyo mshahara iko wapi?